Kwa hivyo kutakuwa na msajili wa taasisi za kidini.
Naam. Za kidini.
Sasa katika baadhi ya mapendekezo ambayo yako hapa ni kuwa kuwe na kama viwango viwili cha udhibiti. Kiwango cha kwanza, serikali iweze kudhibiti taasisi za kidini, lakini kusiwe na mwingilio wa ndani hivi kwamba haki za ibada zitakuwa zimekiukwa. Kuwe na kitu ambacho kinaitwa self regulation pia, kiwango fulani cha watu kujidhibiti nafsi zao.
Naam. Kweli.
Na hapa mimi nikiangalia kama Muislamu naona, unajua, tusemeni ukweli, Muislamu siku zote ni kuangalia ukweli uko wapi na usimame na ukweli na haki.
Usimame na ukweli. Naam.
Je, serikali ina jukumu ya kudhibiti taasisi za kidini? Naam.
Naam.
Lakini je, kuna hatari ya kuwa katika huo udhibiti huenda haki zetu kama taasisi za kidini zikakiukwa?
Naam.
Naam. Kwa sababu ya nini? Kuna ufahamu wa taasisi za kidini zinafanya kazi vipi. Mfano, kipengele kinachozungumzia juu ya uhuru wa kuabudu. Je, ibada inafahamika sawa na Muislamu na Mkristo? Tofauti.
Kweli.
Kwa Muislamu unaposema ibada ni maisha yetu yote. Hiyo hijabu umevaa Madina ni ibada, kwa wengine ni fashion, lakini wewe kwako ni ibada, ama sivyo?
Naam. Naam. Ni ibada. Kweli.
Aya, ukienda mahali unanunua chakula unaanza kuuliza ni halali ama si halali. Kwa hivyo hata kula chakula ni ibada kwako.
Naam, naam.
Unajua hata kuna siku nimemwambia mtu asiyekuwa Muislamu, sisi mpaka kwenda haja tu ni ibada. Kwa nini? Unaanza kujiuliza nitaingia na mguu gani?
Kweli.
Kweli ama si kweli?
Naam.
Dua gani ya kusoma ukiingia? Haya, kule ndani, yale yote unaofanya kule ndani, una sheria yangu inasema nifanye nini? Hata ndani, kuna siku nilimwambia Mkristo hivyo, akaniambia, Sheikh, acha ni mchezo wakili. Yaani mpaka huko naambia naam, wallahi tunaenda chooni Kiislamu, tunajitaharisha Kiislamu, tunakula Kiislamu, unanunua chakula.
Kweli.
Kwa hivyo ibada kwetu sisi ni tofauti na ibada kwa mtu mwingine.
Naam.
Kwa hivyo kwa wale wengine labda ni siku mahsusi, mahala mahsusi na baadhi ya harakati mahsusi, ibada imeisha. Kwetu sisi ni njia ya maisha. Kwa hivyo kuna umuhimu pamoja na kuwa kuna kuthibitiwa na serikali, lakini tupawe nafasi sisi ndio tunajijua zaidi na tunajua tuna mahitaji gani zaidi.
Naam.
Kumbuka kuna wakati watu walikuwa wakisema kuna kile kitu kinaitwa noise pollution, kelele, uchafuzi wa anga kupitia kwa kelele.
Uchafuzi.
Kwa mtu asiyejua adhani atasema adhani ni kelele, lakini kwetu sisi tunajua adhani sio kelele.
Ni kelele. Kweli. Kweli.
Sasa hebu fikiria adhani ingewachiwa mtu asiyejua, utasema na adhani pia ni uchafuzi wa mazingira.
Uchafuzi
Unaona? Sasa ni lazima tuachiwe sisi tuweze kujua ni neno gani. Madina, kuna neno nilisikia likizungumzwa hapa asubuhi na nikasikia watu wanarekebishana.
Ehe.
Nimekumbuka sasa. Nikasema nikija hapa nitalizungumzia neno jihad.
Naam. Jihad.
Kuna dereva mmoja, utaniwia radhi hapa nimetoka nje ya mada, lakini nikasema tutakosoa.
Haina neno.
Nitajaribu kiasi changu kama wakili, sio kama sheikh, kama wakili. Neno hili jihad, kuna dereva alisema sisi kukosoa na kupigana na ufisadi na nini na kufanya maandamano ni jihadi, ndio jihadi yetu hapa. Kuna mtu alipiga simu pia akaeleza, na huyu mkosoaji ni msomi pia wa dini, na jazahullahu khairan kwa kulieleza hilo.
Naam.
Lakini nataka nieleze hivi, na nitakwambia ni kwa nini imekuja kwenye akili yangu sasa hivi ninapozungumzia habari ya ibada.
Naam.
Kuna nini, tunapoangalia neno lolote Kiislamu tunaliangalia kwa mitazamo miwili. Kwanza kilugha na kiistilahi. Kilugha ni kilugha, haya maneno yanafahamika vipi? Kiistilahi, kifani sasa katika fiqh kwa mfano linafahamika vipi?
Naam.
Kwa hivyo kilugha, Madina, hata hivi unavyofanya wewe ni jihadi saizi.
Naam.
Unawafikishia watu ujumbe, unahitaji kufanya jitihada ndani yake. Ni jihadi ndani yake hiyo.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo jitihada yoyote ambayo anafanya mtu ni jihadi.
Naam.
Unafanya bidii wapeleke watoto wako riziki nyumbani, unawapeleka madrasa wasome dini, unahakikisha watu wako wanakaa vizuri. Kuna ijtihada ndani yake. Kwa hivyo kilugha unaweza kusema ni jihadi, lakini inapofika kiistilahi, kifiqhi, ndio hapa jihadi inakusudiwa, harakati ama jihadi inakusudiwa ibada muhimu mahsusi ambayo tunajua ni muhimu sana watu kutetea dini, Na kupigana na dhulma, yote inakuwa ni jihadi.
Ni jihadi.
Mpaka imefikia unaambiwa jihadi iliyo kubwa zaidi ni kumwambia kiongozi mjeuri, kalimatu haqa inda sultanin jair. Unaambiwa hiyo ndio jihadi iliyo kubwa zaidi. Unapambana na kiongozi mjeuri, ndio anaitwa hapa sultanun jair, na kumwambia haki, hiyo ni jihadi. Unaona, kumwambia haki.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo nilitaka tukueleza hivyo, lakini nashukuru mhubiri aliweza kututanabahisha na hilo tuweze kulifahamu, na dereva yule pia alisema hii kujitokeza kupigana na dhulma hii ni ndio jihadi.
Shukran.
Na nilitaka tukueleza hilo. Na pole kwa kutoka nje kidogo.
Naam, shukran. Haina neno. Naam.
Sasa turudi hapa. Kwanza vyombo vya dini kudhibitiwa katika viwango viwili. Kiwango cha kwanza ni serikali kupitia kwa kanuni hii, lakini ndani ya hii kanuni kukapendekezwa kuwe na self regulation, taasisi za kidini ziweze kujidhibiti, na ndio sababu kumependekezwa hapa baadhi ya taasisi zitaitwa umbrella religious organizations. Umbrella religious organization, si umbrella ni mwavuli kwa Kiswahili, eh? Kwa hivyo kilugha hapa itakuwa ni vyombo vya kidini, taasisi za kidini ambazo zitakuwa na jukumu ya kusimamia taasisi nyingine ndogo za kidini. Na nitanukuu hapa mpaka nimechora mwavuli mdogo hapa ili iweze kufahamika.
Kweli.
Nimechora hapo mwavuli mdogo. Inapendekeza kuwe na taasisi ambayo inaitwa Umbrella Religious Organization.
No.
Taasisi mwavuli ya kidini ina maana gani? It means a central coordinating body which represents a group of independent registered religious organizations that have a common creed and facilitates self, underline hapa neno self regulation of those religious organizations. Tutaeleza kwa lugha yetu ya kitaifa na ndio lugha kuu ya hapa Iqra. Taasisi mwavuli ya kidini ina maana gani? A central coordinating body itakuwa ni taasisi ya kimsingi au kimarkazi, taasisi kuu ya kidini ambayo itakuwa inawakilisha nani? A group of independent registered religious organization. Hii taasisi kubwa itakuwa inawakilisha taasisi za kidini ndogo ndogo zilizosajiliwa. Again, sio zile ambazo hazijasajiliwa, ambazo zimesajiliwa, lakini zote zitakuwa na kitu kimoja kinachozileta pamoja hizo taasisi, a common creed, zina itikadi moja. Kwa hivyo tutakuwa na mwavuli wa taasisi za kidini za Kiislamu.
Naam.
Wale wote wenye akida moja watakuwa chini ya huu mwavuli. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na mwavuli, taasisi ya mwavuli ya Kikristo chini yake kuna Waislamu.
Naam.
Hiyo ni ya Kikristo peke yake. Kwa hivyo watu wenye akida moja, itikadi moja, watakuwa na mwavuli wao. Okay? Lengo ni lipi? Self regulation of those religious organization. Hizi taasisi ndogo zitakuwa ni wanachama wa hii taasisi kubwa. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu akijalia, ikipita hii, tuseme, sitaki kutaja taasisi zozote ambazo ziko, nianze kuambiwa kwa nini ulitutaja, sitotaja. Kama wakili nitakuwa na tahadhari hapa. Kwa mfano tuseme kutakuwa na Kenya Muslim Religious Umbrella Organization of Kenya, Umbrella Religious Organization of Kenya for Muslims.
No.
Tuseme hiyo ndio taasisi kuu. Chini yake kutakuwa na taasisi ndogo ndogo za Kiislamu zilizosajiliwa, itakuwa ni wanachama wake.
Wanachama.
Lengo ni lipi? Hii taasisi ambayo ni mwavuli itaweza kuvidhibiti hivi vilivyo chini. Umeona, kwa mfano, unajua watu wa bodaboda wote wako na chama chao. Yes, wako na chama chao wa bodaboda, watu wa matatu wote. Matatu ikifanya makosa, utaona unafuata ile sako yake ni gani.
Kweli. Kweli.
Sasa ni kama kuwe na sako ya taasisi za kidini. Nimeita hapa sako, haikuandikwa hapa, ni mfano tu ili iweze kufahamika. Ili ikiwa taasisi Iliyosajiliwa ya kidini itafanya makosa, atakayefuatwa ni yule ile taasisi mwavuli ambao ni kubwa pale, huyu ni mwanachama wenu, kwa nini akafanya hivi? Halafu pia hii taasisi kuu itakuwa na masharti yake.
Kweli.
Ikiwa utajiunga na sisi, kuna masharti kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo tunakusajili, na ujue ukikiuka baadhi ya haya masharti kuna kuchukuliwa hatua fulani utachukuliwa. Kwa hivyo hapa ni kama taasisi za kidini zimepewa nafasi ya kujidhibiti vyenyewe kwa kujiunga pamoja chini ya mwavuli mmoja, bora tu muwe mna itikadi moja.
Kweli.
Na hapa mimi nasema kama Muislamu, naona hii ni muhimu sana, tusichanganywe.
Kweli. Tusichanganywe. Naam.
Wajua hii sheria ya ndoa, the Marriage Act, ilipokuja ilitaka kutochanganya vibaya sana.
Naam. Naam. Mbona?
Alhamdulillah, kwa sababu ilisema tunataka Wakenya wote wawe chini ya sheria moja ya ndoa. Tukamwambia haiwezekani, haiwezekani kwa sababu ndoa kikwetu na ndoa kikwenu ni tofauti.
Kweli. Ni tofauti. Naam.
Tuachie sisi kivyetu na nyinyi kivyenu, lakini sote tuwe chini ya sheria moja. Ukiangalia saa hizi the Marriage Act of Kenya ina milango mbalimbali. Kuna sura mahsusi ya Waislamu, na hapo ndani yote inasema ndoa za walio Waislamu itafanyika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kunapotokea matatizo baina yao yatatatuliwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, na ndivyo ilivyo.
Wa sheria ya Kiislamu. Naam.
Ukiangalia pia katika sheria ya mirathi ya nchi ya Kenya, kanuni ya mirathi ambayo ni kanuni namba 160 imetoa nafasi pia kwa wale ambao ni Waislamu, nendeni katika sheria zenu za Kiislamu.
Kweli.
Kwa hivyo hapa kumependekezwa huo mwavuli.
Huo mwavuli.
Haya, lengo lingine ambalo pia linataka kukuzwa ni kuwa kuwe na kuvumiliana zaidi, religious tolerance. Na hili neno tolerance mara nyingine ukiliangalia linaweza kuwa na maana ambayo unaona ni negative. Sijui negative kwa Kiswahili tunasemaje negative? Waswahili wa pwani watatuambia maana ya negative, lakini mimi ninajua negative kwa Kiarabu nasema salbi, yani inaleta maana sio nzuri.
Kweli.
Na nataka kupiga mfano tu. Leo hii nikienda nyumbani alafu niwaambie walioko pale nyumbani, mimi I'm just tolerating you here.
Naam.
Ama wewe uambiwe nyumbani I'm tolerating you, utaichukuliaje?
Hautaichukulia vizuri.
Yani unanivumilia tu yani.
Kweli unaishi na mimi kwa sababu una labda
Unamvumilia. Ungekuwa na namna nyingine ungekuwa umetoka hapa. Mimi nafikiri nikisema hivyo hata chakula cha jioni sitapewa, na labda kutatokea mengine mabaya zaidi. Sasa kuna hiki kitu kinaitwa tolerance, lakini tuichukulie kiijabi, positively.
Naam.
Ina maana nipe nafasi yangu na wewe upate nafasi yako ya dini. Lakum dinukum waliya din.
Waliya
Na ndivyo Uislamu ulivyo.
Naam.
Mimi nikiangalia hapa, nikiangalia Sahifatu Madina, Wathiqatu Madina, sijui kwa nini nataka kutaja jina lingine, Madina, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, na nataka watu wasikize vizuri sana, kwa sababu hasa sisi ambao tumesoma hizi kanuni za kimagharibi tunajifakhirisha sana na hizi kanuni, tunaona zimeendelea sana.
Naam. Naam.
Utashangaa Madina